Kwenye hafla iliyodumu kwa dakika 30 katika chuo kikuu cha Moi, Profesa Ayiro alipishwa kuchukua usukani na mtangulizi wake Profesa Richard Mibey ambaye alikamilisha mihula yake miwili siku chache zilizopita. Ikiongozwa na mwenyekiti wa baraza la uongozi wa chuo hicho Profesa Genesio Kinyamario na kushuhudiwa na maafisa wakuu wa chuo hicho. Ili kuthibitisha wadhifa wake, Profesa Ayiro aliongoza mwigo wa hafla ya sherehe za kufuzu siku ya Ijumaa, mahafali wakivalia magwanda yao.
To the council, I give my total pledge and commitment that I'll do what is right for this university, so that what Professor Mibey is leaving behind will flourish, and when the incoming Vice Chancellor comes, the substantive Vice Chancellor, he can carry on from there.
Uteuzi wa Profesa Ayiro unajiri siku moja baada ya kuibua misuguano na mikwaruzano katika eneo la Bonde la Ufa, ambapo gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago na mwenzake wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos kuwaongoza wenyeji kupinga uteuzi huo kwa kile walichosema kuwa haukuzingatia mmoja wa jamii yao.
We cannot sit and watch as an institution of higher learning, the second university in the Republic of Kenya, being run down.
Waziri wa Elimu Daktari Fred Matiang'i alizomewa na kupewa masharti na viongozi wa eneo hili waliotisha kusambaratisha hafla za Ijumaa za mahafali kufuzu. Yaelekea kuwa kelele zao zilikuwa ni povu la soda, kwani Matiang'i ameshikilia msimamo wake.
It is not fair, it is irresponsible on our part really to start engaging on the process of appointing the Vice Chancellor of Moi University, which is going on.
The effect of this is that tomorrow's graduation will continue as planned. The graduation on Friday will continue as planned.
Hatua ya baadhi ya viongozi kuvamia chuo hiki ni tope kwenye uongozi, kwani chuo kina taratibu za kuchagua uongozi wake. Zaidi ya mahafala 5,000 katika mabewa ya chuo kikuu cha Moi watafuzu siku ya Alhamis na Ijumaa kwenye awamu ya 32 tangu chuo hicho kianzishwe. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.